Na wakazi wa kijiji cha Chalalulama kaunti ya Lamu wamelazimika kupata hifadhi ya maduka katika shule ya msingi ya Chalalulama kufuatia athari za mafuriko eneo hili. Hii ni baada ya zaidi ya nyumba 300 kusombwa na mafuriko kutokana na mvua kubwa inayonyesha eneo hilo. Rahma Rashid anaarifu.
Kijiji cha Chalaluma kimesombwa na mafuriko. Zaidi ya nyumba 300 zimezama ndani ya maji, mashamba, barabara zote zikisombwa na mafuriko. Hakuna kilichosazwa kijijini isipokuwa msikiti, hospitali na shule, sehemu ambazo zimegeuzwa kuwa makaazi na malazi ya wakazi wa Chalaluma wakati huu.
Mafuriko yameathiri Chalaluma mzima. Chalaluma imezini kama imezama. Chalaluma ni kama imezama kabisa. Hebu angalia hii maji ni mingi sana na kila manyumba iko ndani ya maji.
Barabara imekatika, maji yamejaa kila mahali. Unaona, barabara tulikuwa tunatumia ni hii ya kwenda Moa. Hii saa hii haipitiki, maji imepita ile kiwango inatakikana. Unaona, kwa sababu hiyo hakuna mahali tunaenda, ni within hapa tu. Shule nafikiri hali yenyewe nyinyi mnaiona vile iko.
Licha ya kina mama watoto kusaka hifadhi kwenye madarasa wanapolala, ila madarasa hayo pia yanavuja inaponyesha mvua. Wanaume nao wakilalamikia changamoto za kutangamana na familia zao.
Tukiangalia kwa hii shule rumu moja wanalala watu karibu 30 au 40 na wanawake. Na tukiangalia pia katika dini yetu tunaweza kuruhusiwa kulala mume na mke, lakini kulingana na vile hali haituruhusu kulingana na ile wakati ambao kwamba tuko nao saa hii.
Sisi wanaume tunataka mabibi zetu, maanake hakuna mtu hataki bibi yake. Tunataka sisi kila mtu akae makwao. Wewe kama ni yako ukae pale, ukae na mke wako kule, pia mwingine pia apewe nafasi yake ili apae akae na mke wake. Saa hii kama saa hii hatuna makwato, room ni moja, wanakaa wanawake 30, 40, nani ataweza ingia hapo ndani?
Sasa wanataka usaidizi wa chakula kutokana na baa la njaa linalowakabili baada ya kukatizwa usafiri wao wa barabara ambayo imesombwa na maji.
Tuna njaa, hata kama tuko na senti mfukoni, hatuna barabara, barabara imekatika. Kila mmoja anajua saa hii Chalaluma iko na tatizo kubwa sana. Unaona? Kwa hivyo chakula pia tunahitaji kwa nguvu sana.
Kwa sasa hivi venye nimeona hapa, kwanza watu wako na njaa, hakuna chakula yoyote inaingia hapa. Kwa hivyo naomba shirika lolote nini wasaidie na chakula. Watu wanataka net kwa sababu kuna mosquito sana hapa. Kuna hema. Venye nimejaribu kuongea na watu hata wanatamani kuonana na wanawake wao kwa sababu watu 30 ndio wamejiweka kwa rumu moja.
Na changamoto kubwa sasa hii ni barabara. Barabara haipitiki. Kwa hivyo hao watu hawana mahali yoyote ya kwenda kuweza kufanya hata ile shopping. Hata mtu akiwa na pesa haiwezi kumsaidia kwa sababu the only means of transport sasa hii ni kutumia boti. Na unfortunately hizo siku zote hakukuwa na boti yoyote, haijaweza patikana boti.
Ni muda wa wiki 2 sasa wakazi Chalaluma wanaendelea kuhangaika kutokana na mafuriko ya mvua, wito ukitolewa kwa serikali kuwasaidia jamii hapa kwa malazi na chakula. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.